Okay. Bana, mambo vipi ndugu mfuatiliaji wa channel pendwa kabisa ya Jifunze Mix kutoka kwa Producer Daizo. Tumekutana na hii hapa ni sehemu nyingine tena, mwendelezo wa pale ambapo tulipoishia. Wale ambao nilianza nao episode ya kwanza, tukaja episode ya pili, najua kabisa wanajua nini ambacho tulikuwa tunakifanya. Mpaka sasa hivi hapa ni sehemu ya tatu, wanajua nini ambacho tunaendelea kukifanya. Okay, bana, nisiwe mwongeaji sana. Naomba niseme na watu ambao wameweza kunifikia katika chaneli yangu. Kama ni mgeni umeweza kufika kwa mara ya kwanza, basi ningeomba nikushawishi uweze kufanya vitu vya muhimu sana, ni vitu ambavyo ni viwili tu. Yeah. Kitu cha kwanza na kuomba uweze kusubscribe katika akaunti yangu hii hapa ya Jifunze Mix. Lakini pia kitu cha pili na kwamba uguse alama kengele. Kwa nini nasema hivi ndugu mfuatiliaji? Kitendo cha kugusa alama kengele utakuwa unapata taarifa kila nitakapokuwa na upload vipindi vingine kwenye chaneli yangu hapa. Lakini pia kitendo cha kusubscribe utakuwa mwanafamilia wa hii hapa channel ya Jifunze Mix. Si niseme ongeaji. Bana, tuliona jinsi tulivyo mix hizi hapa back zikasikika namna hii hapa. Okay. Nadhani kabisa ambao nilianza nao episode ya kwanza waliona jinsi gani tuliweza kumix zikasikika namna hii hapo. Lakini bana, leo tunajifunza tena kumix solo, yani main vocal. Okay? Naomba nikukaribisha kabisa uungane nami mwanzo wa hiki kipindi mpaka mwisho wa hiki kipindi uweze kuelewa nini na njia zipi ambazo zinatumika kutengeneza main vocal ikasound vizuri kabisa. Lakini pia wewe ambaye unaanza kuangalia episode ya tatu pasipo kwenda kuangalia episode ya kwanza, naomba ninakuonea huruma sana, kwa sababu hakuna kile ambacho utakielewa. Kwa sababu nenda episode ya pili, ya kwanza, uje ya pili, afu uje ya tatu, utakuwa umeelewa vizuri sana. Okay, langu ni hilo tu.
Yosuwa ahitisha
Okay, bana, katika siku leo ndo tunahangaika na hizi.
abantu Imana bakwiye
Kitu cha kwanza tutatengeneza, nita add group kwa ajili ya kuziweka hizo main vocal. Lipo stereo ndo hivyo inavyotakiwa. Ninaomba tu nilisogeze huku nipunguze zile heka heka za kushuka chini. Nitaichukua nitaisend katika grupu namba 2 ambalo ni grupu ambalo limebeba hizo main vocal, na hii nitaichukua nitaiweka hapo, kisha tutasikiliza.
gusaba.
Tutaingia kwenye group letu hapa, tutaanza kutia vitu ambavyo vinahitajika.
Yosuwa ahitishamo
Kwa vile tulimix hizi hapa back, naomba ni copy baadhi ya vitu hapa kwa sababu vinaweza vikaenda sawa kabisa. Ndo sababu nimesema hivi, nenda kaangalia episode ya kwanza kama wewe ni mgeni, kwa sababu hizi shortcut hauwezi ukaelewa kinachoendelea. Nitamute ku reverb na delay nini, nitabakiza hii.
abantu Imana bakwiye gusaba yelelelele.
Zeni hapa mimi nitaweka kiwango cha 6.6. Sitaki reverb nyingi sana, nataka nitengeneze soft vocal. Okay, twende kazi.
Yosuwa ahitishamo abantu Imana bakwiye gusaba. Yosuwa ahitishamo abantu Imana bakwiye gusaba. Yosuwa ahitishamo abantu Imana bakwiye gusaba. Yosuwa ahitishamo abantu Imana bakwiye gusaba yelelelele.
Okay, nitawasha na doubling,
Yosuwa ahitishamo abantu Imana bakwiye gusaba.
nitapunguza kidogo hapo.
Yosuwa ahitishamo abantu Imana bakwiye gusaba. Yosuwa ahitishamo abantu Imana bakwiye gusaba. Yosuwa ahitishamo.
Okay. Bana, naomba niseme na watu ambao wanahitaji preset. Kama umeipenda preset ya mix hii hapa, kuanzia Kwenye backing vocal zile za chorus kuja mpaka kwenye hii hapa main vocal. Unaweza kunicheki kwa namba yangu inayopita pale, tukafanya biashara kwa uzuri wa kupendeza. Twende tukaweke compressor kwa ajili ya kuifanya vocal yetu inyanyuke. Twende,
Abantu Imana bakwiye gusaba yelelelele. Yosuwa ahitishamo
naomba nitumie compressor hii hapa.
abantu Imana bakwiye gusaba.
Okay, unyama hapo.
Yosuwa ahitishamo abantu Imana bakwiye gusaba. Yosuwa ahitishamo abantu Imana bakwiye gusaba. Yosuwa ahitishamo abantu Imana bakwiye gusaba yelelelele.
Okay, baada ya kwamba tumeweka hiyo, tunataka tupate vocal soft.
Yosuwa ahitishamo abantu Imana bakwiye gusaba. Yosuwa ahitishamo abantu Imana bakwiye gusaba. Yosuwa ahitishamo
Kwenye footback hapa nitapunguza, nitaweka kiwango cha 30. Sitaki ile reverb itawale sana katika main vocal yangu. Okay, tutasikiliza 30 hapa, twende kazi.
abantu Imana bakwiye gusaba. Yosuwa ahitishamo abantu Imana bakwiye gusaba yelelelele. Yosuwa ahitishamo abantu Imana bakwiye gusaba.
Okay, baada ya pale mimi nitakuja nitie vitu vyangu ambavyo nitaona kwamba main vocal yangu itatulia. Nitaanza kuhangaika na autotune hapa.
Yosuwa ahitishamo abantu Imana bakwiye gusaba. Yosuwa ahitishamo abantu Imana bakwiye gusaba yelelelele. Yosuwa ahitishamo abantu Imana bakwiye gusaba. Yosuwa ahitishamo abantu Imana bakwiye gusaba. Yosuwa ahitishamo abantu Imana bakwiye gusaba.
Okay, twende.
Yosuwa ahitishamo abantu Imana bakwiye gusaba yelelelele. Yosuwa ahitishamo
Okay, nitakopi hapa nani autotune, nitakuja ni paste kwenye track, kwenye track hapa. Okay, mimi nitaipaste hapa kwa sababu track bado zipo. Twende tuone.
abantu Imana bakwiye gusaba. Abantu Imana bakwiye gusaba yelelelele. Yosuwa ahitishamo abantu Imana bakwiye gusaba. Yosuwa ahitishamo abantu Imana bakwiye gusaba. Yosuwa ahitishamo abantu Imana bakwiye
Okay, bado sijalizika na main vocal yangu.
gusaba.
Nitatengeneza tena effects hapa. Sasa nitakuja niweke kitu kimoja tu hapa ambacho kinaweza kuifanya kinaweza kuifanya nani yangu ikae vizuri. Okay, nitaweka noise stereo, lakini hapa kuna unyama ambao nataka niufanye, so wa nchi hii. Nitakuja nitie kitu kingine hapa. Nitakuja nitie kitu hiki hapa. Then nitakuja nichukue preset hii hapa bas. Okay? Baada ya pale sasa mimi tutaenda kuisend huko ili tunataka tupate kitu soft. Sauti soft, okay?
Unyama kama huo. E bana, kama unahitaji plug, preset za mix, unahitaji kufanyiwa mix katika nyimbo yako, tunaweza tukaongea nikakuelekeza namna ya kufanya kama hujui. Unatuma project zinafanya mix. Twende kazi.
Yosuwa ahitishamo abantu Imana bakwiye gusaba yelelelele. Yosuwa ahitishamo abantu Imana bakwiye gusaba. Yosuwa ahitishamo abantu Imana bakwiye gusaba. Yosuwa ahitishamo abantu Imana bakwiye gusaba. Yosuwa ahitishamo abantu Imana bakwiye gusaba yelelelele. Yosuwa ahitishamo abantu Imana bakwiye gusaba. Yosuwa ahitishamo abantu Imana gusaba.
Okay, natumia compressor RVox Stereo kwa ajili ya kuicompress ile sauti soft ambayo haina zile noise wala mikwaruzo. Twende uone.
Gusaba. Yosuwa ahitishamo abantu Imana bakwiye gusaba. Yosuwa ahitishamo
Then nitaipunguza effects yangu hapa.
abantu Imana bakwiye gusaba yelelelele. Yosuwa ahitishamo abantu Imana bakwiye gusaba. Yosuwa ahitishamo aba Yosuwa.
Hizi hapa tena huku. Twende kazi.
Yosuwa aravuga ati, Yosuwa aravuga ati,
Ariko jewe nabo mu rugo rwanje, ariko jewe nabo mu rugo rwanje, tuzokwama tugendanira Imana, tuzokwama tugendanira Imana.
Okay? Zani kabisa unazidi kunielewa. Nataka tupate sauti soft. Soft isiyokuwa na mikwaruzo mingi. Kwa hiyo nadhani kabisa umeona njia ambayo nimeipita mimi katika kwenda kutengeneza effects. Tatizo la watu hawapendi kujifunza, hawapendi kuwa wabunifu, na ndio maana kila siku wanahangaika na vocal.
aravuga ati, Yosuwa aravuga ati,
Ariko jewe nabo mu rugo rwanje, ariko jewe nabo mu rugo rwanje, tuzokwama tugendanira Imana,
Unaona sauti inakuwa soft, haichomi. Then pale nita add kitu kingine tena hapa. Nataka niweke delay. Nitaweka mono delay. Nitasema okay. Nitakuja hapa nitachukua preset ya sweet vocal. Baada ya kuchukua preset ya sweet vocal nitakubali, alafu baadaye nitakuja niweke kitu kingine hapa ambacho kinapatikana kwenye Bluetooth bundle. Kitu hiki hapa. Kama huna Bluetooth bundle basi ni cheki niweze kukutia hili dini. Ni unyama sana. Okay, then nakuja hapa kwenye hii hapa group langu la main vocal, nakuja kusendi hapa. Unaona? Tunakuja tunasendi hapa. Then hapa tunaipa full kabisa. Okay, tunasema okay. Alafu then baadaye tunaenda kusikiliza. Tunasikiliza unyama ambao tunataka tuupate. Twende kazi.
tuzokwama tugendanira Imana.
Unaona? Unyama uko hapa, ona?
Yosuwa aravuga ati, Yosuwa aravuga ati,
Ariko jewe nabo mu rugo rwanje,
Unaona kwa mbali, sikiliza kwa mbali anapomaliza kuimba, utasikia kabisa ile delay inajirudia kisoft kwa mbali sana.
rugo rwanje,
Unaona?
ariko jewe nabo mu rugo rwanje,
Unaona kwa mbali. Ila tukisema tuiweke hivi
tuzokwama tugenda.
inakuwa inajivamia pale pale, kwa vocal ina yani ile sehemu ambayo inataka iachue sisi tusikilize, Kwa hiyo vocal pale delay inakuwa inaziba hilo pengo. Nataka sauti soft na delay ijitegemee, ndio.
Tugendanira Imana, tuzokwama tugendanira Imana. Ariko jewe nabo mu rugo rwanje, ariko jewe nabo mu rugo rwanje,
Alafu then inakuja hapa kwenye effects yangu naipunguza kidogo.
rwanje tuzokwama.
Okay, tunapata sauti moja kali sana soft, ni kiasi kwamba sauti haichomi. Okay, twende kazi tuone.
Yosuwa aravuga ati, Yosuwa aravuga ati,
Ariko jewe nabo mu rugo rwanje, ariko jewe nabo,
avuga ati, Yosuwa aravuga ati,
ariko jewe nabo mu rugo rwanje, ariko jewe nabo mu rugo rwanje tuzokwama tugendanira Imana, tuzokwama tugendanira Imana.
Abantu baramwishyura ati urebe Uhoraho dusaba izindi mana. Abantu baramwishyura ati urebe Uhoraho dusaba izindi mana. Kure biragahera. Yosuwa.
Nje.
Ariko jewe nabo mu rugo rwanje tuzokwama tugendanira Imana.
Okay, bana, paka pale sina la ziada. Naomba nikukaribishe katika sehemu ya Okay. Sehemu ya 4 itakuwa ni sehemu ya mwisho kabisa kwa sababu tushamaliza kumix kila kitu. Tukutane katika sehemu ya 4, twende tukaone jinsi gani tunaweza kufanya mastering kubwa na mziki wetu ukakamilika kabisa. Bana, sina la ziada. Naomba niseme na watu ambao wanahitaji plug, wanahitaji bando, wanahitaji preset za mix, wanahitaji huduma ya kufanyiwa mix mpaka mastering katika nyimbo zao. Unaweza kunicheki popote pale ulipo. Popote pale ulipo unaweza nikakupa maelekezo kama ujui, unatuma project na inafunguka kama unavyoiona hapo ilivyofunguka hii. Kwa hiyo tunafanya mix mpaka mastering, unapata wimbo wako uliokamilika kabisa yani. Okay? Mimi bado nasema nikukaribishe sana. Kwa namba yangu hapo tunafanya biashara kwa uaminifu kabisa. Preset, plug, software, yani vitu vyote vya production vinapatikana kwa bei nafuu. Plug yote unayoitafuta na software unayoitafuta yote inapatikana hapa kwa bei nafuu. Naomba nikutakia siku njema, lakini pia nisisahau wanaotaka kujiunga kwenye group langu la maproducer wanicheki kwa namba yangu inayopita pale WhatsApp niweze kuwaunganisha. Na pia sasa yani katika group ile vitu vya kuzingatia, huruhusiwi kuweka link. Huruhusiwi kuweka link. Wanaoweka link ni wale watu ambao wanafundisha kama mimi hapa, walimu wanaotufundisha. Lakini kama wewe hufundishi, yani una channel tu nyingine ambayo haihusiani na mambo hayo, please, sisi hatuhitaji hiyo. Tunachotaka ni kufundisha. Lakini kama ufundishi, basi unaweza kuingia kwenye group kwa ajili ya kuchangia mawazo na kuomba misaada mbalimbali wa kusaidia watu. Sina la ziada.